Akiongea na ITV, madereva ambao wamekutwa katika eneo hilo wameomba jeshi la polisi kufanya doria mara kwa mara eneo hilo, kwani kumekuwa na matukio yanayojirudia ya utekaji wa magari kwa kuweka mawe makubwa barabarani na kuwajeruhi madereva, jambo ambalo linatishia amani kwa watumiaji wa barabara.
Kutoka Ikingu kwenye saa 11 kama na dakika 25 tunaelekea maeneo ya Singida. Kufika hapa mnaita sio Kisaki, hapa Korongoni, tukaona mawe mbele. Sasa kulikuwa na mwenzangu alikuwa ametangulia mbele wa kampuni moja na mimi. Sasa aliposimama kutoka kama ameona ile mawe kwenye saa 12 ile kasoro, na mimi nikasimama, ila mimi nilikuwa nyuma kidogo. Kwa hiyo mimi niliweza kufungua mlango nikaweza kukimbia porini.
Madereva malori baada ya kufunga barabara, naibu waziri wa Afrika Mashariki Dr. Abdullah Abdullah alikumbwa na adha hiyo na kusema ni haki ya kikatiba kwa madereva kugoma na kudai haki zao. Kutokana na hali hiyo, amewaahidi madereva kupeleka kilio chao katika mamlaka husika ili kuweza kutatua tatizo lao na kukomesha vitendo vya uvamizi wa magari katika eneo hilo.
Nyie madereva mmefanya mgomo, ni haki yenu ya kikatiba kabisa, mmeelezea hisia zenu, na mimi baada ya kuwaona nikaongea nao. Kubwa lililozungumza, walikuwa wanataka kuzungumza na mkuu wa mkoa. Mimi nikamwambia kwamba mimi mkuu wa mkoa nitakutana naye na nitamwambia hii hisia yenu. Wakataka vile vile kuzungumza na waziri, nikamwambia mimi ndo waziri niliyoko hapa sasa hivi.
Kwa sababu kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani wao waliamua kuongeza tatizo juu ya tatizo. Lakini kwa bahati nzuri baadaye waliweza kuelewa na safari ikaanza baada ya viongozi kufika hapa na kuwaeleza kwamba hatuwezi kutatua tatizo kwa kukiuka tena sheria na taratibu za nchi.
Naye dereva wa lori Bwana Agustino Mbawala aliyetekwa akiwa amelazwa katika hospitali ya mkoa wa Singida, akiongea kwa shida huku akiwa na maumivu makali, amesema aliona mawe makubwa barabarani na kuamua kusimama na kukimbia, lakini walimvamia na kumpiga, hatimaye kumpora fedha na simu.
Kwa hiyo tukio limekuja kutokea kwenye saa 10:30 hivi, nitakuja kukutana na lile tukio pale. Lile tukio wakati nakuja pale nimekuta wamefunga njia kwa mawe makubwa makubwa, mawe makubwa makubwa wamefunga njia, halafu wakawa wanamulika tochi. Tulikuwa gari kama 4-5 hivi nyuma yangu, lakini mimi ndo nilikuwa mbele. Na mimi sikuweza kuyakanyaga yale mawe, ni makubwa, nikiangusha gari. Kwa hiyo nikasimama, nikazima gari yangu, nikateremka, nikawa nakimbia. Kwa wakati naanza kukimbia, kuna wengine walikuwa tayari wako nyuma yangu, walikuwa wananikimbiza.
Kwa alipata majeraha katika uso, juu ya jicho na kichwani. Aliletwa akiwa amepoteza fahamu. Tulivyompokea, tulimpatia huduma ya kwanza, kumsafisha kidonda na kumfunga. Pia tukamshona sehemu ambazo amepasuliwa, tukampatia dawa za maumivu na antibiotics. Mpaka sasa anaendelea vizuri, amepata fahamu na anaendelea na matibabu.
Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Kisaki, manispaa ya Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.